Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, na waomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Dunia tunayoishi au dunia tuliyomo ni nyakati za mwisho, ni nyakati za mwisho. Watu wengi wanakufa kwa wingi. Naomba mnisikilize mimi Prophet James Ndayishimiye. Ushauri wangu utakusaidia, ushauri wangu utakuokoa, ushauri wangu utakuponya. Jambo la kwanza, kuna watu wengi wanasema ya kwamba kumshinda shetani ni kutumia jina la Yesu Kristo, ni kutumia Biblia. Ujue na shetani na watumwa wake wanatumia hilo hilo jina la Yesu Kristo na wanatumia Biblia. Jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai litumie ukiwa unaliamini. Mwite Mungu aliye juu mbinguni ukiwa unamwamini. Kwa nini wanayetumia nguvu za giza unakuta wanafanikiwa sana au wanatimiza malengo yao? Ni kwa sababu wanaamini kile walichopewa, wanaamini kile wanachokifanya. Na waomba mnisikilize kwa makini. Chochote unachokiamini kinaweza kuwa msaada kwako, kinaweza kuwa msaada kwako. Wanaotumia nguvu za giza wanaamini nguvu za giza kwa sababu wanatimiza ndoto zao, wanafikisha malengo yao. Tukiangalia kipindi shetani alimjaribu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo alikuwa na imani ya Baba wetu aliye juu mbinguni. Kipindi shetani alimjaribu Ayubu, Ayubu alikuwa na imani. Kipindi Abrahamu alibarikiwa, alisubiri na kuvumilia kwa sababu alikuwa na imani. Ukiangalia mitume wote walikuwa na imani. Nacho kushauri wewe, kama unamuomba Mungu aliye juu mbinguni, lazima uwe na imani. Wachawi wanakubali na wanaamini uchawi wao, wanamwamini huo shetani wao. Ndio maana unaona wanatimiza ndoto zao. Ndio maana unakuta wanakuja wanakukaba, wanakutupia ugonjwa, wanakutesa, kwa sababu wao wana imani zao za nguvu za giza. Sasa ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu mnanisikiliza, na waomba muwe na imani. Na ukiwa na imani, ukimuita Mungu aliye juu mbinguni, utashinda. Sasa naomba unisikilize hapa. Nataka nikufundishe jinsi ya kuomba, jinsi ya kukemea. Nataka tena niwafundishe jinsi ya kuomba na kukemea. Lazima wewe ujitakase. Lazima ujitakase. Lazima usamehe wale waliokukosea, kwa sababu unaona unamkosea Mungu. La pili, lazima ujitenge na hizo nguvu za uchawi. Ujitenge na familia ya wachawi. Ukishajitenga, lazima mwambie Mungu awazibe masikio adui zako. Haimaanishi ni mke wako, ni mume wako, ni mtoto wako, ni mama yako, ni baba yako, ni shangazi na kadhalika. Wakisha kuwa adui, lazima mwambie Mungu awafumbe macho asikuone, awazibe masikio asikusikie. Halafu kupigana nao, tunazoea kusema ya kwamba Mungu pigana na wale wanaopigana mimi. Kuna andiko nililosoma ya kwamba vaeni silaha, vaeni silaha ili mshinde shetani. Sasa wewe kwa kuomba na kukemea, mwambie Mungu aliye juu mbinguni, naomba univalishe silaha za ushindi, naomba ushindi, naomba niwashinde maadui. Munisikize vizuri kwa makini. Wewe una mtazamaji unaonitazama mimi, uliyesumbuliwa na ugonjwa, Uliyesumbuliwa na biashara, unasumbuliwa na familia, unasumbuliwa na vitu vingi, unafanya biashara haviendi, unafanya wewe kama ni kijana unatafuta mke humpati, wewe ni mwanamke au binti unatafuta mume humpati. Mahali ulipo, ukiwa ndani ya nyumba, ukiwa shambani kulima, ukiwa shuleni, ukiwa kila sehemu, kuanzia leo ukishajitakasa kuomba msamaha Mungu aliye juu mbinguni na kusamea adui yako, mwambie Mungu uliye juu mbinguni, naomba ushindi kama wa Daudi, naomba uvumilivu kama wa Ayubu, naomba uvumilivu kama wa Abrahamu, naomba ulinzi kama wa Danieli. Ukifanya hivyo na ukiomba hivyo, atakupatia ulinzi. Mwambie, naomba kuanzia leo nivalishe silaha za ushindi, naomba nivalishe silaha za kushinda ugonjwa, naomba nivalishe silaha za kushinda wachawi, naomba nivalishe silaha za kushinda mapepo, naomba nivalishe silaha za kushinda mizimu, naomba nivalishe silaha za kushinda mambo ya ukoo na matambiko, naomba nivalishe silaha za kushinda mapepo na mizimu na maalien, nivalishe silaha za kushinda ule ibilisi shetani. Na Mungu atakuvalisha silaha na utashinda. Watu wengi wanafeli kwa sababu uoga, kwa sababu wanaogopa. Cha kuchekesha ni kitu kimoja. Wanaoenda kwa waganga wa kienyeji wakiambiwa fanya hili, fanya hili, na uangalie vizuri, usisahau masharti. Mbona mnatumia? Mbona mnakubaliana na masharti? Masharti mnakubali na masharti, na anayowapatia hiyo dawa au vitu vya kufanya mnavifanya. Ukute wewe mwenyewe unakuta unajiroga, ukute wewe mwenyewe unakuta unaroga familia yako, kwa sababu shetani hawezi kufuza shetani. Lakini ukimwambia kuanzia leo kila jambo unazopitia naomba univalishe silaha za ushindi, atakuvalisha silaha bila kutoa hata senti 5, hata senti 5. Mungu wetu aliye juu mbinguni anatupigania, anatulinda. Kuna wanaolindwa na Mungu aliye juu mbinguni na kuna wanaolindwa na shetani ibilisi. Lakini wale wanaolindwa na shetani ibilisi, ujua anamtumikia shetani 24 hour. Wachawi mnaonitazama, mnanijua, ninyi mnapigwa usiku ili muende kuangamiza watu wengine. Wakiwatuma kwenda kuwanga, mkifeli, mkishindwa, mnapigwa viboko. Mnanijua, mnanifahamu, na ninayozungumza ni ya ukweli. Sasa na wale mnaowangia ili wawashinde ninyi wachawi, wakianza kuita Mungu aliye juu mbinguni awavalishe silaha za ushindi, watashinda na mtashindwa. Hakuna kinachoshindikana mbele za Mungu. Ukiona mimi nimesimama hapa mbele zenu nawafundisha, ni kwa sababu nawajali na tena nawapenda, na kingine nawaonea huruma sana. Wananichukia ni wengi, wanaonidharau ni wengi, wananitukana ni wengi, lakini nitazidi kuwaambia watu ukweli, wajue ukweli. Haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote amenisikiliza kufanyia kazi, na Mungu awabariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.